Biteko, binadamu yeyote aliyekuwa na moyo safi, aliyekuwa na moyo thabiti, anakuwaga na vyumba vinne kwenye moyo wake, anakuwaga na vyumba vinne kwenye moyo wake, na ukiwafuatilia kwa umakini, kila chombo, kila chumba cha moyo huwa anaweka falsafa, anaweka anachokitaka kwa wana Bukombe. Najua sio protokali, muda wa kuongea wewe bado. Mimi nataka nikuulize, katika vyumba vyako vinne vya moyo umeweka kitu gani? Kwa maneno manne tu, chumba cha kwanza niambie kuna nini, chumba chako cha pili uniambie kuna nini, chumba chako cha kwenye moyo uniambie kuna nini, chumba chako cha tatu uniambie kuna nini, na chumba chako cha nne kwa wanabukombe uniambie kuna nini. Naomba meza kuu, itifaki imezingatiwa, mnisamehe kama nitakuwa nimevunja protokali, lakini mimi niko sauti ya Bwana Bukombe, japokuwa nimeletwa na Biteko. Piga kelele! Tuambie, katika vyumba vinne vya moyo wako kuna nini? Simulia.
Bukombe oye! Bukombe oye! Chumba cha kwanza, maendeleo.
Chumba chake cha kwanza kuna maendeleo. Piga kelele.
Chumba cha pili, maendeleo.
Chumba chake cha pili maendeleo.
Chumba cha tatu, maendeleo.
Chumba cha tatu maendeleo.
Chumba cha nne, maendeleo. Hata kama
Makofi mengi sana kwa wanabukombe. Asante, asante Biteko. Ni aibu, ni aibu mtu mwenye heshima kama mimi, mwenye hadhi kama mimi, nikiangalia meza kuu nawaona waheshimiwa, naona watu na waheshimu. Ni aibu watu hao wamekaa diwani toka asubuhi, ukienda kuwaangusha. Katika hotuba yako, katika mazungumzo yako, tuambie unakwenda kutufanyia nini wana Bukombe kipindi hiki, kama tutakupa kura zetu. Rudi ukakae mheshimiwa.